Kwa siku 13, Favor na Blessings wamekuwa wapangaji katika kitengo hiki maalum cha wagonjwa mahututi, hali yao ikiwa imeimarika na sasa kupelekwa kwenye wodi ya watoto. Favor akiwa ameongoza safari hiyo, huku kila mmoja akipelekwa kwa zamu ili kuzuia maambukizi.
They have been very stable. It's just that we don't have a playground here in the intensive care unit, so they cannot stay here for long.
Nusu saa baadaye, Blessings anamfuata Favor kwenye chumba cha watoto walichotengewa, na kwa mara ya kwanza pacha hawa kuwa na uwezo wa kuonana.
We are now graduating them into other needs like physiotherapy, occupational therapy, and most importantly, nutritional therapy.
We are looking forward to the time when they'll be now leaving the wards, because you've heard that they're leaving the ICU. That is a milestone.
You guys.
Mama yao Caroline Mukiri akiwa ni mwingi wa bashasha, huku safari ya kuondolewa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi kumaanisha kuwa hawako tena kwenye hatari yoyote, akiwa hata ameshindwa kusema nasi. Wauguzi nao na hata watoto wengine wagonjwa wakipigwa na butwaa na kuwapokea wageni waliosubiriwa kwa hamu na ghamu.
They are going to be sharing the room and possibly cracking their jokes as children who have grown up together.
Favor na Blessings walizaliwa miaka 2 na miezi 2 iliyopita wakiwa wameungana kwenye sehemu iliyokaribia makalio yao. Upasuaji wao ukifanywa na mkusanyiko wa madaktari wenye taaluma kadha wa kadha. Upasuaji uliochukua masaa 23 kukamilika kutokana na utaratibu wake. Upasuaji huo uliofanyika tarehe mosi mwezi Novemba uliwafurahisha Wakenya wengi na hata kufikia Rais Uhuru Kenyatta kuwapongeza madaktari hao wa upasuaji kwa kukamilisha upasuaji huo kwa mafanikio. Ni safari iliyoanza miaka 2 iliyopita na sasa mapacha hawa wataweza kuonana ana kwa ana kwa mara ya kwanza, lakini itabidi mapacha hao kubaki katika eneo hili kwa kadri majuma kadhaa kabla kuachiliwa kwenda nyumbani. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.